Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Karibu, karibu, karibu mtumishi. Karibu, karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba ukae. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Yesu amekuwa mwaminifu, amenilinda pamoja na familia yangu. Kwa hivyo ninamshukuru kwa sababu yeye ni mwema. Sijui nyinyi mmeshinda aje? Mko salama? Yesu bado anatawala?
Amina. Yesu anatawala.
Amen. Okay, leo ni siku ya wanandoa. Katika ndoa tuko na changamoto nyingi, kuna so many challenges, watu tunapitia mambo tofauti, wengine wanakata tamaa, wengine wana vidonda, wengine wana raha tu. Lakini jioni ya leo nataka tu kushukuru Mungu kwa sababu ya ndoa yako wewe mwenye uko katika ndoa saa hii. Sijui ni hali gani unapitia, sijui ni umefikia wapi saa hii, ama saa hii umefikia hali huyu bwana tu angekuwa shaenda wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tu nikwambia kwamba kuwa romantic. Be a romantic wife, a romantic husband. Mtu wa kuvutia, mwanamke wa kuvutia, mwanamume wa kuvutia katika ndoa yake. Bwana Yesu asifiwe. Na mambo mengi mimi mwenyewe saa hii nimefanya research na nime compare sana na nimekuja kugundua katika kizazi cha saa hii, wewe si wa kitambo, wewe ni wa saa hii. Mambo yalibadilika, si yale ambayo ulifundishwa na nyanya yako ama babu yako yenye iko saa hii. Saa hii mambo yako tofauti. Maana kitambo tulikuwa tunaandika barua, tuna post, tunapeleka posta. Saa hizi ni simu. Maanisha mambo yalibadilika. Kwa hivyo katika ndoa yako lazima uwe romantic. Bila kukuwa romantic, ndugu yangu, utafikiria hiyo ndoa yako ilizeeka. Bwana Yesu asifiwe. Mama kama Mama Rebecca hivi, si mzee yuko nyumbani. Mama usipokuwa mzuri zaidi, huyu mzee huwezi jua akili yake imebeba nini. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe romantic. Nikisema romantic na ninamaanisha nini? Wa kupendeza, mtu wa kuvutia, mwanamke wa kuvutia, baba wa kuvutia, especially kwa mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingi tu za kuvutia katika ndoa. Wacha nianze na mavazi kwa mfano. Huwezi kuniambia huyu mwanamke wako ama mke wako ako na roho tu kama ya watu wengine. Hata yeye anapenda tu vile wanawake wengine wanapenda. Sasa ukikuja kama ulichoka, unavaa manguo za kuchoka, huyu bila shaka anakuacha polepole kwa roho yako na haujui. Unajua tumezaa watoto hizi niacha. Ndugu yangu, ng'ang'ana. Ng'ang'ana ufurahishe huyo mzee wako. Baba, ng'ang'ana ufurahishe huyo mke wako. Umpendeze. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kukaa na mijidevu, mijinywele, vitu zingine, makucha. Najua ni kazi, najua ni kazi ya bibi kufanya. Lakini wewe mwenyewe jiangalie pia. Usiseme sasa unajua nilikuwa na wifi yangu mwingine, hizi makucha zake. Yaani imekaa paka kama ya nyonyi, unajua nyonyi ndege. Hizi makucha zimekaa hivi. Kwa sababu gani? Ati ananyonyesha, ati kazi ni nyingi, sasa hana hata time ya kufanya nini? Ya kukata makucha. Na ukiangalia bwana, very romantic husband. Sasa niambie, utasema huyu bwanangu ni mbaya? Mpaka ujikubali, usijizeeshe wakati wa kuzeeka haujafika. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu kuwa jamii. Jaribu ukijua kuna mtu anakupenda mahali, kuna mtu anataka uwe kiwango gani? Mwambui, najua yuko nyumbani. Najua yuko nyumbani, lakini vile uko hapa, jaribu hata wakati unatokezea nyumbani, mke wako ajivunie. Unaambia watu, Bibi anaambia watu, wewe haujui, lakini anaambia watu yule ni mume wangu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikuambie kisa kimoja. Kitambo nilikuwa naishi nyumbani. Sikuwa naishi nyumbani sana. But hii Kiluya yote nilikaa muda kidogo nyumbani. So huyo mume wangu alikuwa huku Mombasa. Sasa nilikuwa natamani sana because tulikuwa hatuachani. Nikikaa huku Mombasa, yeye akienda nyumbani tuenda sote, tuarejea sote. Lakini ikafika mahali inabidi saa zingine pia ujue maantini wa gani. Ikabidi nikae kule nyumbani kidogo. Sasa nilikuwa na miss huyu mtu. Nilikuwa nina miss nikiongea naye kwa simu na feel kama atapaa afike tu leo. Lakini ikawa tuko distance, hawezi. Nataka kupata tu kitu fulani. So kuna wakati fulani yeye hakuniambia anakuja home. Kwa tuko kanisani, ibada inaendelea tu kama hii. Sasa ile mimi nyumbani pia nilikuwa namtumikia Mungu kupitia kuimba. Nikawa ninaimba, ninaabudu, nafanya nini? Ndugu yangu sina habari. So tuko pale kwa ibada, ile tu unakaa unapiga piga tu macho hivi unaangalia, Elisha anaweza kuwa kwa wapi? Kufanya macho hivi. Ndugu yangu, sema ibada inaendelea. Nilipiga nduru. Na si kwamba tulikuwa tumeoana tu hivi. Tumekaa. Nilifanya, woi, nilipiga nduru nikasema, pastor ni nini? Woi. Yaani nilipiga kelele kwa sababu I was missing this person. Sasa wewe kama wewe mama, huyu bwanako sijui una miss kiwango gani? Bwana Yesu asifiwe. Mimi najua Eric saa hii hata unafikiria sana hata kupaa ufikie nani pale. Anaitwa nani, Jackie. Lakini kwa sababu ya hali fulani lazima uwe mromantic katika ndoa yako. Usikae hali ya kufanya umeparara tu juu mafuta hakuna, kwani uto hakuna ya kujipaka. Bwana Yesu asifiwe. Jikaze. Mzee si mpaka ile siku mama atakuja ndio brush meno. Jiweke smart. Jiweke mtu wa kuvutia. Bwana Yesu asifiwe. Uwe mtu unaweza kubembeleza mzee hata kama amekasirika na kuja tu laini. Bwana Yesu asifiwe. Manake sisi tuko na authority. Tuko na mamlaka wanawake tumepatiwa. Not unless huyu mtu ameshikwa na njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tu nini kwa haraka. Nini hiyo? Kitabu cha Waamuzi. Waamuzi nafikiri unajua tu, hata umeshafikiria. 16 16:5. Nisomee.
Kitabu ni cha Waamuzi 16 mstari ni wa 5. Nasema, nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100.
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Walijua uwezo wa mwanamke uko mwanamke yeyote, hata kama bwana ni giant kiwango gani, wewe mwanamke unaweza ukamvunja vunja. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ninakuja upande wa sex. Kama uko katika ndoa yako unaogopa, hata ujue kitu uliona mwisho inakaa vipi lini mwisho, maana umezoea tu giza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Umezoea giza. Zima umezoea tu ni giza. Umezoea tu unasikilia kwa mwili. Hebu niambie. Sasa hata hujui. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haujai take time tu. Haujai take time useme hata leo ni observe vizuri. Nina muda sijaangalia. Bwana Yesu asifiwe. Hujui. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pengine msitu umejaa, unasikilia tu kwa mwili kama kuna kitu inakatakata, lakini haujui. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu alibembelezwa. Samsoni, huyu mwanamke alibembelezwa kiwango cha kuwa akavunjika mwili. Akasema, Bwana, mimi nakupatia pesa yote Bwana. Mimi nakupatia hii pesa ni yako mama, jipangie. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuwa mjasiri mama. Kuwa mromantic. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si kwamba ati kwa vile umezaa unaona hata hawezi pata mwingine, ati tumezaa na yeye, ati tumefanya nini na yeye. Ndugu yangu, sisi tuko ulimwenguni, tunaishi maisha yenye iko life. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni maisha mwenyewe uamue utaishi maisha gani? Unaamua kwamba hata saa hii pengine usikie kuna kitu imetokea pale, utajua mume wako anakaa aje. Utajua hapo kwa kinundu, hapa kwa tako kuna hili, utajua kwa sababu masaa yako unajua tu yale yale. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Number 1, kuna vitu katika ndoa inafaa uweke kwa akili na usisahau. Usikatae sex, usikatae ngono. Kwa sababu gani? Mara nyingine ngono hupatanisha. Wakati unakuta hauna amani, wakati unakuta umekwazana huku na huku, Bwana hata kuambia nisamee Emily, nisamee fulani, through hiyo sex, through watu wanapata amani pale. Number 2, sex inakupatia nguvu. Wewe amka mama, kama umechoka ama mzee, unaamka umechoka, ndugu yangu, usitafute ati maji moto ukunywe kupatie ati uchangamke. Piga pale.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Piga pale.
Piga dozi.
Unasikia mwili umechangamka. Unakimbia pale kwa mjengo, tukiambia leta simiti uko mbio mbio.
Amina.
Maana mwili ushafanya nini? Umechangamka.
Changamka, viungo vimefunguka.
Bwana Yesu asifiwe. Watu tuko pamoja.
Amina.
Ngono inachangamsha mwili. Maradhi mengine kama sisi wanawake, usipopigwa, acha nitumie kupiga. Usipopigwa 1, 2, 3, maradhi mengine hayatoki na anakaa kwa kutoka. Wakati ule jamaa anafanya hivyo, kuna vitu zinatoka, unapata maradhi fulani yanatoka. Muulize magani kama ya kuumwa na viuno, kuumwa na kichwa mara nyingine.
Amina.
Sasa wakati unasema, unaambia mzee, wewe ukimaliza tu utaniambia, wewe fanya tu. Ndugu yangu, you're wasting your time. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lazima tuangalie maneno kwa upana. Hizi tabia mbaya ni tabia nzuri. Hata unajua ni nzuri. Wewe mwenyewe unajua ni nzuri. Na siku hizi kuna tabia wazee. Nimekuwa na mama wengi sana. As in marafiki zangu, majirani. Sasa hivi baba wamekuwa percentage yao imekuwa chini low. Sasa hivi wanaume ndio wameanza kususia ngono. Kwa sababu gani? Wamechoka. Mama anaishi, unasikia mzee akija anakuja na visababu. Unasikia bwana, pia nimechoka sana huko. Ili kwamba mama asiulize. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndugu yangu, lazima tubalance hii mambo. Wakati wa miaka ya ma 20s umuhimu wa ngono huonekani sana, lakini wakati umefika wakati zetu saa hii, 30s kwenda kule mbele ndio utajua umuhimu wa kufanya sex ni nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Wacha saa hii utadadangia mtu tu, bora anatoa ile ya juu juu. Ndugu yangu, una saa ile ya kutoa ile yenyewe original, si ndio? So lazima umakinike.
Ile nzito.
Lazima umakinike.
Amen.
Si mchezo hii.
Amen.
Lazima uwe na moyo convince.
Amen.
Baba, usizoee tu peke yako unabembelezwa na mama. Hata wewe chukua jukumu lako. Huyu mama amekasirika. Usitaki kumwambia kwenda nishakuzoea, hapana. JR, angalia mbona Teresia leo moyo wake ni mzito hivi. Ni mbinu gani itatumia? Sex is the only solution.
Yes.
Hiyo inamaliza kila kitu. Lakini wakati utamuona ndio umzoee na tabia ile, pengine umemzoea nayo tabia tu, mnajua atakasirika, mwisho atanyamaza. Atakasirika, itakuwa hivi na hivi. Jaribu kubadilisha mbinu ambayo unatumia. Hiyo ndio being romantic. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mama, wakati unanyonyesha mtoto, wakati unanyonyesha mtoto, usione kwamba ati sasa ndio mwisho wako, ndio mwisho wako, unasema after all nanyonyesha mtoto atanielewa tu, mimi niko na mtoto. Sasa huyu mtoto ndiye amekuwa kizuizi. Tangu jifungue ni miezi 2, 3, 4. Wengine hata wakishajifungua mtu anakaa pengine 4 months, as in 4 weeks. Unakuta mtu baba ulivumilia maybe wakati fulani, mama bado amekukazia. Jackie bado amekukazia. Unasema mtu bado sijakuona vizuri. Wa mama, tuwe makini. Maana hao wanaume wanahitaji sisi.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Lazima.
Mama Rebecca, nimeruka mipaka.
Iko sawa kabisa.
Shika nani?
Mama Rebeka iko sawa.
Mwambie niko kanisani.
Kama ni mbaya atainua mkono.
So, lazima tumakinike sana. Haya, wababa.
Wengine hatujalelewa town, wengine tumelelewa bara, wengine tumekuwa katika, najua vile ndoa yako unaipeleka, lakini unaweza ukabadilisha. Sana sana sisi kama wamama, wakati mzee umemzoesha ni hivi, ile siku utafanya hivi atakuuliza hii umetoa wapi?
Mm.
Yes, atakuuliza hii mama, Emmy umetoa wapi hii, sijaiona. Lakini wewe baba, wewe ni tricky, unaweza ukafanya kitu tofauti.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mama anakaa na mama wenzake, kuna mambo wanaongea, lakini wewe ulizoea tu ni ile wanaitanga
Kwamende.
Kuyamende.
kifo ya mende. Jaribu kubadilisha mbinu, hata kama ile hizi lips zake hujawahi kuziguza, jaribu kuguza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jaribu safari kuguza lips za mke wako.
Yes.
Ujaribu kila njia, ujue huyu huwa ni chumvi ama ni sukari. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa mami, kuna wale hawataki hizo lips ziguswe, anarusha ngumi kama Tyson. Kweli wengine wanaweza kutaka hivyo, lakini mwenzake yeye hataki.
Sasa kama kuna mke anaweza kuwa hapo hivyo, baba pia ujichunguze.
Mm.
Maybe wewe unavamia tu.
Mm.
Kuna njia nyingi za kufikia kule.
Kama ni mambo ya pesa, endelea tu.
Kuna vitu vingi vya kufikia kule. Na ndoa nyingi zinavunjika. Ndio unakuta mama akishaona kule nje kama hajajua huko, ndugu yangu utaachwa. Lazima uzoee vitu vingine. Useme Magia ati Kioko bwana, pea Kioko kila kitu kenye unajua na stahili umpatie.
Ndio.
Hata kama hajakuambia.
Bakisha kabisa.
Mm.
Akisha ujamaa moto, kitambatoshane na Emily, miaka ya Emily. Duniani ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa usiseme ati juu sasa usijiona sawa vile unatoka stage ya usichana umeshaingia kwa unyanya. Hapana, kuna hii stage ya umama. Kuenjoy, sex ni kuenjoy. Si kali ama ni uchungu, ni kuenjoy. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni kaneema fulani wengine wanatafuta hawana. Kwa hivyo lazima ukipata mwanaume wako ama mwanamke wako, your husband, your wife, mshike vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nilikuwa nasema wakati bwana alikuwa akikaa kule home, nasema nataka huyu mtu nimpigishe mpaka kitambo afikirie kitu atakuwa ametuma fare. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa nini unaogopa? Be free. Kuna wakati unazeeka, hii kitu inaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Peana. Peana, funguka roho, Magi, funguka roho, Teresia.
Peana kupeana.
Si mchezo, na makanisa mengi hawafundishi.
Kweli kabisa.
Yule atakayefundisha akija pale kufundisha unabidi mlipe. Nasikia kuingia ni 50 bob. 50 bob, 50 bob mnaingia ndio mnafundishwa mambo kama haya ya kupeana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Matiti si ya mtoto peke yake.
Nyonya kabisa.
Matiti ni ya nani? Ni ya baba na mtoto. Na wakati baba anatumia ni wakati mtoto ameacha kunyonya. Kwa sasa hivi unagusagusa tu. Bwana Yesu asifiwe. Maana utakamua maziwa yote ukipewa hivi.
Amina.
Sasa wakati huu unaangalia mpaka Samsoni avunjika vunjika akwambie siri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usiogope, unakuwa free. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yes? Huyo bwana kama anaogopa, wewe unafanya nini pale?
Bembeleza.
Chapa, chapa.
Mbembeleze mpaka atoe asili ya siri zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo lazima wazee tuangalie. Ukiona mzee kama anaogopa, mpatie vitu vyenye unaona zinamfaa, mpikie chakula yenye unaona itamfaa, itamchangamsha. Vyakula tuliacha kitambo, tumezoea tu nyama sukuma, nyama sukuma. Mtu wa kienyeji ni hiyo mchicha. Jaribu kuangalia mchunga, unaitaje?
Chunga.
Mchunga.
Chunga.
Jaribu kuangalia hizi njugu. Unaambiwa pia vitu vya nazi kidogo.
Pweza, pweza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mayai.
Mkombe.
Mkombero. Ama ni dhambi naweza kuwa nakosea.
Iko sawa, iko sawa hiyo, iko sawa.
Mkombero piga.
Sawa.
Wakati mzee yuko job pale, piga piga mkombero.
Kwambia.
Kama unaweza ipata.
Ile maneno ndogo ile.
Ha?
Ndefu ndefu ile.
Yes, kama uwezi mkombero chukua nini? Chumvi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alafu na nyinyi wanaume wa kukalisha mabibi bara, mnataka wafanye nini?
Nalima.
Vile wangu unajisikia wakati uko hapa, maana unakula chakula chochote. Unakula, ukiona utarekebisha.
Tarekebisha. Tarekebisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ita kwa jina ambayo unaona inafaa. Bibi anakaa nyumbani, anashikwa na nyege zake, anasema tu oh Yesu nisaidie.
Mm.
Na hii kitu unaambiwa kwamba siku zote haiombewi.
Kweli.
Kweli.
Hii inafanyiwa haki kama mdomo.
Akemea sana na aondoke.
Hiyo roho ishinde Mwamburi. Ishinde kabisa.
Shinde, shinde, shinde.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakati unakuwa Biblia inasema sisi hamtakuwa mwili mmoja tena. Hamtakuwa wawili tena, mtakuwa mwili mmoja.
Tutakuwa wawili. Moja.
Lakini mwili wako mbona unaenda kule? Bwana Yesu asifiwe. Lazima tumakinike sana, tujue tuliolewa ama tuliolewa kwa kazi gani.
Amina.
Hapo ni sawa. Noted.
Wajua kuna mwanamke hajaijua kwamba mimi nitaita na jina gani nzuri. Inaitwaje kwa jina nzuri, lugha ya heshima? Kiboko. Hawajajua kiboko ni tamu. Ako tu kwa ndoa. Anajua tu mimi bwana nikipikiwa pilau bwana ni tamu, pilau. Lakini kuna kitu zaidi ya pilau. Ni hiyo yenye bwanako ameleta.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo yenye Kioko ako nayo hiyo, inafaa ile pilau yenye unapenda. Hiyo ina refresh mind.
Yeah.
Ukija kwa ibada kama mwenye makioko, usituambie hapa ati tumsifu Yesu.
Kweli.
Lazima apate kiboko yenye anataka kwanza aridhike. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiri ibada si mama mchungaji kama angekuwa afanye mambo mazuri ibada ingekuwa na amani?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna vile anafanya mambo akiwa mchungaji.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo lazima tujielewe baba, kina baba. Ukivaa ngoza, kuwa mromantic. Ngoza yako make sure iko sawa. Usivae kitu ya kukufinya sana mpaka unasababisha watoto wanakuwa, unasababisha viboko vinakuwa fupi fupi.
Eh.
Vaa kitu ya kukuachilia. Mama ukienda sokoni, tafutia mzee ngoza ambayo unajua haitamshika sana, haitamkaba sana. Kitu ambayo inaachilia baridi inapita vizuri.
Ewa ingie vizuri.
Bwana Yesu asifiwe. Mzee akipitia kitu inakuwa polepole kuliko kusema mzee wangu ako na toothpick.
Amina.
Afadhali huyu mzee wako mwenyewe mtengeneze. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ita mzee majina mazuri. Hii kitu I wish you, acha tu Mungu tu atende.
Mm.
Unakuwa chizi kwa mume wako. Unakuwa wazimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakati anaingia unamuonyesha kitu gani? Anapata ile na ile dera ya asubuhi bado uko nayo. Ile nywele vile Magia anafunga kitambaa ndio bado Kioko akiregea ni hiyo kitambaa. Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine unaachilia mbele ya Kioko.
Amina.
Saa zingine unakuwa free. Bwana Yesu asifiwe. Unatembea na ile baika yako.
Amina.
Si ati wakina Emily wakiona. Unakuwa free wakati watoto wamelala. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kila kitu namwambia mister, hii yote ni yako yenye unaona hii ni yako. Maneno ya ku romantic words. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa hilo usingoje mzee akuombe akuambie penduka huku.
Mm.
Hapana. Sasa bwana mimi sijatosheka bwana, hebu penduka huku na wewe leo.
Mm.
Yes. Na hii ni ndio unakuta watu mmekaa. Kama mimi nilikaa na my husband 17 years.
Mm.
Na mtu hata ungeambia watu Emily waliachana na ungeamini. Kwa sababu he was my friend. Alikuwa rafiki yangu, hata mtu tulikuwa tukikosana na mtu kwa plot, sitaambia mtu mwingine. Akifika tu mlangoni naanza kulia. Apart from your husband being your husband, nastahili kuwa kama baba yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unamuita daddy. Unamuita nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usiogope mama, kuwa mromantic, sugua meno.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Pastor anatuambia kila siku hapa tusugue meno. Sugua meno, make sure nywele yako umechana ziko sawa. Si wakati wa ibada ndo unachana nywele. Wewe ndo utafanya mume wako uwe vile unataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama kwa mfano, ngoja nikupatie mfano. Kama mimi napenda mwanaume akiwa na hizi nywele za hapa. Hiyo ni Emily. Hiyo kamera itachukua hiyo. Hapa, si ndio? Haya. Na pengine sitaki kipara kama ya huyu. Wewe utamtengeneza mume wako.
Uwanja wa ndege.
Hataki uwanja wa ndege, mimi sijui nini wapi airport. Sasa kuna vile unataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuwa free. Hello? Hello?
Amina.
Praise God.
Amen.
Tuwe free katika ndoa zetu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usiogope, kuwa mwangalifu sana na awe ni wako na uwe ni wake. Kila mara maneno matamu atafanya mzee ataingia box yako kila wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimekuambia kitu ya kwanza, ngono isikufinye.
Kitambo tulikuwa tunadungwa hizi family planning. Unakuta hata mzee ukimwona tu anafungua kitu hivi, unasikia tu kama atakwambia nipe. Lakini nyinyi watu wa hapa si hamdungi mashindano. Kila kitu iko fresh, si ndio?
Yeah.
Lazima uizoeshe.
Safi.
Baba, kuwa mromantic. Ukifika nyumbani penda kuoga. Ingia kwa malazi kama wewe ni msafi. Ingia kwa malazi, make sure kitanda yako iko safi. Make sure kwamba mama, si mama mzee atakulala manguo zimejaa kwa kitanda. Tena inabidi alale kwa kiti kidogo ndio muamshe dadi, shatandika kalale. Mtoto amekojoa hapa, mnaweka tu kitambara juu hivi ndio mlalie pale. Hapana, ile kitanda ni yako na bwanako. Bwana Yesu asifiwe. Ni yako na mume wako.
Amina.
Kwa wakati huu, maana miaka zinaenda, miaka zinaenda. Na itafika mahali utasema, ningelijua mimi wakati ule ningefanyia kazi ile ndoa yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mzee, mama, kuwa makini.
Amina.
Makinika, maana hiyo ni ndoa. Kuna wengine wanataka ndoa lakini hawapati. Hawana kwa saa hii. Lakini hiyo privilege umepatiwa na Mungu, ishike kwa mikono yote miwili. Ukiombea mume wako anapotoka, mfunike kwa damu ya Yesu, ya kwamba wengine wakimuona wanaona yeye ni sura mbaya, wanaona tu hata hafai. Lakini kwako wewe ukimuona, anaona tu, he? Anaona, he? Kwani vipi huyu? Lakini wenzako wasichana warembo kule na mafiga zao, hata wanaona huyu naye jamani, hebu pita haraka, mimi nilikuwa naita yule. Kwa sababu wako umemtengeneza na Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ili kwamba ndoa zivutiwe.
Amina.
Mzee usisusie. Wazee mmekuwa wavivu. Mimi kitu nimekuta hata mitandaoni ukisikia wazee wamekuwa wavivu.
Ah, si kweli hapana.
Jikazeni. Ama Waberoya wako sawa?
Hao ni wale wajaba, wale wajaba.
Ama Waberoya wako sawa?
Beroya wako sawa.
Wako sawa, si ndio?
Eh.
Basi congratulations, eh?
Wamama ndo wanaweza jibu hilo swali.
Haya. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kuenda sana.
Amina.
Najua mchungaji wangu yuko hapa anaweza kaendelea zaidi. Kwa hivyo Yesu abariki sana.
Amina.
Makofi mazuri kwa Yesu.
Matendo yako nashindwa kueleza, nashuka chini Baba uinuliwe. Bwana, nashuka chini, nashuka chini Baba uinuliwe. Bwana ninashuka chini, nashuka chini, nashuka chini, nashuka chini Baba uinuliwe.
Nashuka chini, nashuka chini,
Nashuka chini, nashuka, nashuka chini Baba uinuliwe.
nashuka chini, nashuka chini, nashuka chini, Baba uinuliwe.
Ni Baba, ni Baba, ni Baba, ni Baba wa mbinguni. Baba, ni Baba, ni Baba, oh, ni Baba, ni Baba, ni Baba, oh, ni Baba, ni Baba wa mbinguni. Baba, Yesu ni Baba, ametenda mema.